Mtazamaji wangu, tukisalia tu hapo kwenye pumzi ya maswala ya siasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto amesema hajali kuchujwa kutoka kwa chama cha Jubilee, akisisitiza kuwa aliondoka kitambo. Na kadhalika, Ruto amewasuta katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju na naibu mwenyekiti David Murathe kwa kile anachodai ni kusambaratika kwa chama cha Jubilee kwa kukinadi kwa kinara wa upinzani Raila Odinga. Ripota wetu wa maswala ya siasa Kennedy Mureithi anatuarifu zaidi.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju na mwenyekiti wa chama hicho David Murathe walikuwa chanzo cha kuashiria ghadhabu ya naibu wa rais William Ruto hii leo alipofanya msururu wa mikutano ya hadhara katika ziara yake ya Mlima Kenya. Kulingana na Ruto, wawili hao wamesambaratisha juhudi zote za kukiimarisha chama cha Jubilee ambacho anasema kilikuwa na sura ya kitaifa.
Kuna wanaume bado wanaketi hapo ati wanatuongelesha. Mnatuongelesha nini nyinyi watu bure? Mmeharibu chama mpaka imepotea, mnatuambia nini? Nyinyi kwendeni bure kabisa. Na mtuombe msamaha. Saa ile mko kwa hiyo press conference, mtuombe msamaha kwamba mliharibu chama yetu.
There is no way the constitution of a small party, of a scrap metal called Jubilee, will supersede the constitution. So you can go to NDC, do the changes, remove us, we have already left.
Kulingana na Ruto, mipango yoyote iliyotokana na mkutano uliofanywa siku mbili zilizopita inayoambatana na kutimuliwa kwake na baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono haina mashiko yoyote, akisisitiza kuwa aliondoka chama cha Jubilee kitambo sana.
When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that?
Wale walikuwa wanasema wanafukuza sisi, already washaingia kitendawili. Sisi na watu wa Mount Kenya region tushaingia UDA. Wale wengine akina Sakaja wameshaingia ile ingine ya Oka. Kwa hivyo hiyo chama waache kuvuja, wakuje wafanye kitu inaitwa liquidation.
Kadhalika, Ruto na wandani wake wamekemea juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kumnadi Raila Odinga mlimani, wakisema kwa sasa amechoka.
Yaani sisi watu milioni 8 hatuwezi kusupport one of us mpaka tuende tuletewe mtu ya kukodesha, mtu ya kukombolewa, na tena sio mtu ati mtu ya kitendawili. Ah, hapana.
In the year 2002, Rais mstaafu Daniel Arap Moi alitengeneza project ilikuwa inaitwa Project Uhuru, ikakataliwa na watu ya Kenya. Mwaka huu tumefika saa hii wanatengeneza project ingine inaitwa Project Raila. Vile ilikataliwa mwaka yule ndio ikataliwa.
Haya yanajiri wakati mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati aliendesha mpango wa kuwakaribisha vijana zaidi ya 1000 kutoka chama cha UDA na kujiunga na chama cha ODM katika mipango ya kukiimarisha chama hicho ambacho kinapambana na makali ya UDA.
Ndugu zetu ambao mmehama katika chama cha UDA, nataka niwaambie ndugu yetu ambaye anaitwa William Ruto tunampenda. Yes, anasema ni hustler, sijui hustler. Mimi leo hii niko na gari ya milioni karibu 10 na kitu. Nitakuwa hustler kweli? Nitakuwa hustler kweli mimi? Siwezi.
Kwa kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto, kura ya Mlima Kenya ni muhimu sana kwao, huku wakijitokeza wote kujaribu kupigana vijembe kuona nani ndiye mbabe katika eneo hili. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo bunge la Juja.